Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba nilikuwa na dhamira mimi ya kugombea nafasi hii kubwa ya ubunge, na baada ya dhamira hii namshukuru Mwenyezi Mungu, wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliniamini katika uchaguzi wetu wa ndani. Baada ya hapo maamuzi ya chama yamefuata, uamuzi wa chama wa kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa na halmashauri kuu taifa. Kwa hiyo nawashukuru wote viongozi waliohusika kuniamini katika vikao hivyo. Na labda niwaeleze tu, mimi katika jimbo hili, mimi ni mwananzengo katika jimbo hili. Kama mlivyoona tulikuwa wagombea katika chama chetu, wagombea 60, na katika hawa watu 60 wanachama wakaniamini mimi kwamba naweza nikawafaa kuwa kiongozi wao, na mmeona mapokezi yao. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kukubalika kwangu, lakini kukubalika kwa chama changu katika jimbo la Sengerema. Kwa hiyo CCM inakubalika katika wilaya ya Sengerema, na uhakika Mungu akinijalia, panapo majaliwa, basi tutapata kura nyingi za kishindo za kwangu mimi kama mbunge, lakini kura za Mheshimiwa Rais na kura za madiwani. Hatutapoteza diwani, Mungu akijalia hata diwani mmoja. Na kura kama mimi nitapata kura 100,000 katika jimbo hili, basi na Mheshimiwa Rais atapata kura 100,000. Nataka niwaambie tu wananchi, siwezi kuwaangusha. Lakini pia wanahabari, ni kwamba nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi, mmeona kilichotokea toka nafika Busisi, kwa sababu wakati nateuliwa mimi nilikuwa Nzega huko kwenye kazi yangu Busisi, mimi na kazi zangu zingine kule. Baada ya kupata uteuzi huu nilikuwa sina habari, nikapigiwa simu, nikaanza safari ya kuja. Endesha gari usiku, lakini baada ya kutoka feri nikakuta kuna watu umati ambao wamekuja wenyewe kuja kunipokea, na mmeona wamenisindikiza mpaka ofisi ya chama. Nimechukua barua, na baada ya kuchukua barua nimekuja hapa tume, nimechukua fomu na zirejesha katika ofisi ya chama kama tulivyopewa maelekezo kwamba baada ya kuzichukua fomu nikabidhi viongozi wa chama ngazi ya wilaya, watazirejesha katika ofisi ya wilaya, tutakwenda tukajaze pale. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mzaha katika hilo. Asanteni sana.